Eric Omondi here. I'm in Murang'a County. We've come to see the parents of Boniface Kariuki. This is Boniface's father, it's called Jonah Kariuki Nyambura. And this is the mother, anaitwa Susan Njeri Nyambura.
Jerry.
Hatujaletea pole juu kijana wetu ako sawa na atapona na atatoka hospitali.
Naitwa Susan Njeri Nyambura, na hiyo ni first ya kwanza na first born.
First born.
Na sasa nataka nisaidie na maombi.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Eric Omondi has won the hearts of Kenyans kwa kitendo ambacho amemfanyia the mask vendor ambaye alipigwa risasi kwenye kichwa chake during Tuesday protest, anayefahamika kama Boniface Kariuki aka Eli Joshua. Na Eric Omondi, that is a few days ago, aliweza kusema kwamba alikuwa akimtafuta mamake mzazi Boniface Kariuki, na hivi sasa hapo jana aliweza kufanikiwa na akaweza kufika kule Murang'a County ambapo aliweza kupatana na mama na baba ya Boniface Kariuki na akaweza kwenda mbele na kuwalai wa Kenya waweze kujitokeza na kuweza kumsaidia huyu kaka. Eric Omondi aliweza kushare ujumbe fulani kwenye ukurasa wake wa social media ambapo alisema, last night I visited the mother and the father of Boniface Kariuki deep in Murang'a County. Boniface comes from an extremely humble background. We are going to stand with this family. Please send whatever you can to the mother's number 0700 46 32 54, na akasema jina italeta Susan Nyambura, and the father's number akasema ni 0726 11 62 92, name Jonah Kariuki, na akaweza kusema God bless them. Na Eric Omondi aliweza kudokeza kwamba Boniface Kariuki hivi sasa anaendelea vyema kabisa, yuko pale Kenyatta National Hospital ambapo anapata nafuu. Na kabla tuendelee kutazama video kabisa, wacha tuangalie some of the comments ambazo Wakenya waliweza kureact. Mambari Kimbali akasema kama unaamini Eriko ako na miaka mingi ya kuishi, like hapa. Mtu Necessary akasema bro, you are God sent bana, may you never lack. Na kuna anaitwa Bilionea akasema I am in United Arab Emirates and I will wear a mask tomorrow despite my location because for the love of my country, may God protect Kenya. Sheikhs Sharora akasema may God always bless you Eric, you are a gem. Na kuna anaitwa Rosie alisema the mother has only asked for prayers for her son's healing. May the God of healing hear your prayers mama. Winnie K na akamalizia na kusema the mother is so heartbroken guy, may the Lord comfort them. Guys, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Na Boni atapona. Boni atapona. Mungu wako. Sina mengi.
Pole mama. Namba ya Safaricom ni
0700
0700
463 250 254.
254. Jina umesema ni?
Susan Njeri Nyambura.
Haya. Na namba yako?
Namba yangu ni 0726 116 292.
Na jina ya M-Pesa ni?
Jonah Kariuki.
Jonah Kariuki.
Tumekula shida sana kabla afike hapo. Tumesema ni asanti, na wale pia watasimama na sisi Tutaomba Mungu awabariki na asimame nao.
This is their house. Yeah. Kama kawaida ukionyesha kidogo. So we are going to support them with the hospital bill. We are going to support them with a business, both for the father and the mother. We will support Boni once he comes out of the hospital. Tutamsaidia pia. We are going to stand with this family. Team Sisi kwa Sisi. Please send whatever you can. Tuma your 10 bob, tuma 5 bob, tuma 1 bob, tuma 10,000. God bless you. God bless you. God bless you.